Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Duka la Roho sehemu ya 30. Mwandishi ni Frank Masai. Imeandaliwa na kuweza kufikia wewe na Simulizi Mix Entertainment, ambao wao ndo walionipa dhamana mimi Mr. Director Owen kuwa msimuliaji wa simulizi hii. Tulipokuwa tumeishia sehemu ya 29 ni wakati Martina akiwa katika mtihani mzito na kujiuliza maswali mazito baada ya kuambia na mama yake aende akamguse baba yake, ili hali yeye anajua ni gaidi. Alijiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini watu wote ambao wapo karibu naye wanakuwa na amani wanapokuwa na mtu yule, kwa nini yeye ndo awe anaamini kwamba yule ni adui? Akajiona kama mtu mwenye makosa kukaa mbali na mtu yule. Hapa ndipo inaendelea. Taratibu akapiga hatua kwenda kitandani alipolala Masai. Baada ya hatua hiyo akageuka nyuma na kuangalia mama yake. Nenda. Lisa akamsukuma kwa ishara. Martina akazidi kusogea hadi pale alipo Masai na kisha kwa kutetemeka akanyosha mkono wake na kumshika Masai shavuni. Mshike kwa mikono miwili. Lisa akampa maelekezo tena mwanaye ambaye naye alifanya hivyo na kwa kushika mashavu ya Masai yaliyokuwa yamejaa ndevu nyingi. Mara Masai akapumua pumzi ndefu iliyomfanya Martina arudi nyuma kwa haraka kwa uoga. Usikimbie Martina, ataamka kama ukiwapo hapo. Lisa akamwambia mwanaye kwa furaha, huku naye akinyanyuka na kumsogeza mwanaye zaidi. Mshike tena, Lisa alimuongoza mwanaye. Martina akafanya kama alivyofanya mwanzoni kwa sekunde kadhaa. Mbona haamki? Martina akauliza kwa upole wa kitoto. Mlalie kifuani na kumkumbatia, utaona anaamka. Martina akamwangalia mama yake kabla hajafanya hivyo, lakini kwa kuwa alikusudia kumwamsha baba yake, akaamua kufanya hivyo kwa dakika moja. Akiwa akamkumbatia na kufumba macho, mara Martina akahisi mkono ukipapasa nywele zake, akaamka haraka na kumtazama aliyefanya hayo uso kwa uso. Sura ya Masai ilikuwa inatabasamu. Asante Martina. Masai akamshukuru. Kwa wakati huo Lisa alikuwa haamini akionacho. Tabasamu lililoambatana na machozi ya furaha, vyote vilijitokeza. Kaamka huyu mama, Martina aliongea huku naye akionyesha furaha yake. Ni baba yako Martina. Lisa alijaribu kumweleza Martina ambaye alimgeukia Masai na kumwangalia tena. Sio baba yangu huyu, namjua baba aliyenilea. Martina aliongea kwa sauti ya ukali na kumfanya mama yake atake kujibu kwa ukali pia, lakini Masai akamwahi. Yupo sahihi Lisa. Martina yupo sahihi sana. Masai aliongea kwa sauti ya chini na kukohoa kidogo. Yupo sahihi kumkana babake? Lisa akamuuliza huku macho yake ya hasira akamwelekezea Martina. Lisa, nimefanya nini cha maana kwa huyu mtoto hadi astahili kuniita baba? Mimi ni baba kibiolojia tu, ila kiuhalisia Martina hastahili hata kuniita mjomba. Sijui ilikuwaje wala sijui ni mangapi aliyapitia. Ninachokijua ni kwamba nilijificha miaka 5 pasipo kuwasiliana na wewe wala kutaka kumjua Martina. Hata wewe ni roho yako njema ndio umenipokea mimi tena, lakini mimi si wa kuwa na wewe Lisa. I don't deserve you Lisa. Masai aliongea kwa uchungu na kujikuta akitoa machozi. Samahani Frank, labda Martina yupo sawa. Lisa aliongea huku akimkumbatia mpenzi wake pale kitandani. Martina, usijali mama eh? Lisa alijaribu kumfariji Martina pia aliyekuwa kakasirika. Martina, mimi ni Anko Masai, sawa eh?
Martina akaitikia kwa kichwa kukubali. At least naweza kuwa naye karibu. Atabadilika na kunitambua. Usimfanye anichukie Lisa. Masai alitamka hayo baada ya Martina kutoka mle chumbani kwenda kuwaita akina Malocha waje kumuona Masai. Twende mbele kidogo. Baada ya siku 5 Masai alikuwa anaweza kutembea na hali yake ilikuwa inarudi taratibu, japo alikuwa analalamika sana kifua kuwa kinamuuma. Alikuwa anafanya mazoezi ya mwili kwa dakika kadhaa na kukaa kwa sababu ya kifua hicho. Bado sijakaa sawa kabisa, dakika 3 tayari maumivu yananiganda. Masai alikuwa anampa taarifa Malocha. Usijali kamanda wangu, utakuwa sawa tu. Malocha akamfariji. Mmefikia wapi katika kuwasaka wajinga? Masai akauliza kuhusu mkakati wa kina Malocha katika kuwasaka Pinto na Trina. Wajinga bado wapo nchini, sema mafichoni sana. Hapa kuna jamaa yupo FISSA mle, ndo anatusaidia sana kutupa taarifa za hawa jamaa. Malocha akajibu. Nitawapata tu, ngoja nitengamae. Na bahati yao hawatumii mawasiliano yanayotumia satellite. Masai aliongea huku akichukua taulo na kujifuta jasho. Baada ya wiki 2 Masai alikuwa akatengamana, sasa hali yake ilikuwa safi zaidi. Alikuwa tayari kwa lolote, japo katika upande wa suti yake ile maski ya kichwani ilikuwa haifanyi kazi tena, na upande wa kushoto wa kifua wa ile suti kulitengeneza mchakao ambao ungefanya suti ile kuharibika baada ya kupigwa kidogo tu. Lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kumshukuru Mungu kwa pale alipofikia. Ukaribu wake na Martina ulianza kuwa mzuri na mtoto yule alikuwa hamuogopi sana Masai kama zamani. Alikuwa akicheza naye hadi usiku ambapo alikuwa analala usingizi mnono kama Masai atamwimbia. Martina akawa mwenye furaha, lakini hakumzidi Masai furaha hiyo, japo aliitwa anko na mtoto wake wa damu. Hey, Masai, kuna mawasiliano yamenaswa na FISSA kati ya Printer na mtu ambaye hajulikani yupo huko Hispania. Mtaalamu wa mitambo wa Malocha alimpa taarifa Masai zilizoletwa na mtu anayewasiliana na Malocha ndani ya FISSA. Masai akasogea hadi pale zilipotuma taarifa zile na kuzisoma vyema. Okay, weka namba hiyo kwenye tracer yetu, tuone inapatikana wapi. Masai akashauri, na baada ya muda namba ile ikajieleza imepigwa wapi. Ilikuwa ni Buza kanisani, na Frenki kwa umakini mkubwa akafunga safari hadi huko kwa kufuata ramani iliyotoka wakati wa kuitafuta namba hiyo. Oya, Masai akatoa uso nje ya kioo cha gari na kumuita dereva mmoja wa bajaji aliyekuwepo karibu naye. Oh, sema bro. Jamaa akasalimia kwa mahashamu. Fresh, najua ni mwenyeji hapa. Naomba kuuliza kama umewahi kuwaona wazungu wawili, wa kike na wa kiume, wakilandalanda mitaa hii. Masai akauliza na kumfanya yule jamaa asimamishe kichwa angani kama mwenye kufikiri jambo. Aha, wale watasha wawili wanaopiga bendi wanakaa pale Buza TANESCO, kama si pale basi Kipela. Jamaa akajibu kwa furaha huku akitaja mitaa kadhaa ya Buza ambayo Masai anaweza kuwapata wale wazungu. Ah, kumbe wasanii? Masai alijidai kuuliza kwa hamaki. We, wale acha kabisa. Wanapiga magitaa kama hawana akili nzuri. Kila Jumamosi wanapiga toksido hapo. Jamaa yule akaongea na kunyoshea katika klabu cha pombe za kisasa kiitwacho Toksido. Da, nawatafuta sana maana walinipa mawasiliano lakini hawapatikani. Waliniambia kuwa wanataka kutafuta wacheza filamu wa Kitanzania. Sasa hapa kati nikaumwa ndo nikasimama hata kuwasaka. Masai alidanganya ili asishtukiwe. Aha, kumbe wanaigiza. Basi kaka, ukitaka kupata waigizaji mimi tayari nimo.
Yaani napiga mateke kama dame. Jamaa akajinadi. Nitakutafuta jembe langu. Kamata hii, alafu Jumamosi 2 zijazo njoo pale Tuxedo ujionee. Masai aliongea huku akimpa noti ya shilingi 10,000 yule bwana. Oh, langia mende ika mkubwa. Asante sana. Mwah! Jamaa alishukuru na kubusu ile 10,000. Masai akatabasamu na kuondoka eneo lile akiwa na wazo la kurudi Jumamosi 2 zijazo. Alinyosha barabara moja kwa moja kutoka Buza kanisani na kupita Buza TANESCO. Akatazama mazingira ya pale kidogo, kisha akanyosha gari lake na kuelekea machimbo mwisho wa lami, ambapo napo alichora alama za kutosha zitakazomsaidia kufanya mambo yake. Baada ya hapo akanyaga mafuta na kupitia mahala pale kwa kurudi nyumbani. Nimekwisha wapata wale wajinga, Masai aliongea akiwa na Malocha. Kaa nzuri kamanda, au lazima tuwaue? Malocha akajibu huku akivuta glasi yake yenye juisi ya mapera na kunywa. Hii kazi nitaitimiza mwenyewe Malo, niachie tu, nyie tulieni. Ah, Masai acha zako kaka, hawa si watu wa kupigana peke yako. Nimekwisha jipanga jinsi ya kuwadhibiti. Naomba nijaribu peke yangu, kama itatokea nimeshindwa nitaomba msaada. Hapana Masai, afadhali hata uwe na msaada na mtu mwingine, hapo sawa. Okay, nimekuelewa. Tutakuwa wote siku hiyo, lakini naomba Alex asijue hili. Tutafanya haya chini chini, yeye asikie tu tumekwisha waadabisha. Hilo si tatizo kaka, watakaa tu wajinga hao. Malocha alifurahi baada ya kualikwa kwenye vita ile ngumu. Jumamosi tutaenda kuwaona wakipiga mziki pale Buza, alafu Jumamosi itakayofuata tutakuwa tumekwisha wasoma vema na kuelewa njia baadhi za kuangamiza bila kujulikana. Masai akaongea huku akimtazama Malocha. Hamna tatizo, wewe ndio kiongozi. Baada ya maongezi hayo, wakaanza habari nyingine ambazo zilikuwa zinawatoa mawazo mengine ya ajabu. Itaendelea. Haya, nina hamu ya kuisubiri hiyo Jumamosi, alafu Jumamosi inayofuata kuweza kuona hawa jamaa watapewa zawadi gani na Masai. Wao hawajawahi kushindwa vita. Wale Pito na Trina siku ile walishindwa, lakini bado wapo hapa nchini Tanzania kuweza kumtafuta Masai na kumwangamiza. Masai kashawaotea, anawapangia. Naye Masai hajawahi kushindwa vita. Nani atakayeshindwa vita ndani ya watu watatu ambao hawajawahi kushindwa vita? Wawili wakimtafuta mmoja, mmoja kaanza kuwatafuta wawili. Usikose sehemu inayofuata ya simulizi hii, na si nyingine bali ni sehemu ya 31 kujua nani aliibuka mshindi kati ya hawa watu watatu. Wanachezea Masai wewe.